Tule kiapo mimi na nyinyi wote kuanzia kumpaka huko, tuweke hivi mkono hivi. Nifuatishe ninachosema mimi hapa. Oktoba 29 nampigia kula Jesca, kula ya rais nampigia Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Mkalama, lakini aliyeniambia nije nani? Nikisema Jesca unasema mitano tena. Jesca, Jesca, Samia, Samia.
Naomba nitumie fursa hii kuwaomba kwa dhati ya moyo wangu wananchi wa Mkalama, msifanye makosa. Tarehe 29 Oktoba mwende mkatiki kwa kishindo, Mkalama yetu ipate maendeleo makubwa sana. Hivi kwa mnavyonitazama kuna kitu kitanishinda mimi? Mnavyonitazama kuna kitu kitanishinda mimi? Nitarudi tena. Songera sana Mtuame, tutarudi tena hapa. Ninaomba kura zenu na muombee na Dr. Samia Suluhu Hassan kura za kutosha na madiwani wangu wote. Mmenipa madiwani ambao wanajitosheleza. Nipeni madiwani wenu niende nikatete maendeleo kwenye wilaya yetu. CCM oye!
Namfahamu Jesca, namfahamu Jesca. Ni mbunge makini, ni mbunge jasiri, tena niwaambieni ni mfuatiliaji balaa. Ni mfuatiliaji sana wa mambo ya maendeleo. Kwa hiyo ninyi mnachotakiwa kufanya ni kupiga kura, mtumeni. Kuhusu habari ya ufuatiliaji, namfahamu, nafahamu ujasiri wake, nafahamu mchakarikaji wake, ni mwanadada mchakarikaji kweli kweli. Tena usiombe ugombee na Jesca, usingizi hauji.
Ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano na dada yetu Jesca Kishoa kwa miaka 10 sasa. Na tangu nimekaa na Jesca bungeni, hakuna kipindi ambacho amekuwa ni mtu mwenye mawazo, amekuwa ni mtu mwenye kufikiri kama kipindi hiki ambacho ameamua kugombea na kuwatumikia wanamkalama. Ya kuomba tunayoweza kuionyesha, ukiacha na neno lenyewe kuomba ni kuwapigia magoti. Na waombeni sana wanamkalama kwa dhati, mumpe kura za kutosha dada yangu Jesca David Kishoa, mumpe kura za kutosha mama yangu Samia Suluhu Hassan aweze kurudi na kuwatumikia. Madiwani wangu, msiwe na wasiwasi. Wale jamaa waliotoka upande wa pili, baba yao ambaye ndio kiongozi wao wa chama ameshasema yeye hana shida na Chama cha Mapinduzi. Kwa wale tunaoangalia television, siku ile Kigoma Zitto mwenyewe alisema, akasema yeye hana shida na Chama cha Mapinduzi. Kweli si kweli? Kwa hiyo wale kwanza walikuwa ni wa kwetu, na kwa sababu ni wa kwetu walikwenda kule kwa hasira, na mimi nikiwa kama sehemu ya wao ambao tunaendelea kuwabembeleza mpaka sasa hivi wanasema tuwatafutie sare watarudi. Tunamwamini Jesca, mimi ninamfahamu, nilikuwa naye bungeni, kaliingia bado kadogo, lakini kalikuwa machachari, alikuwa akitetea, ana upendo na ana moyo wa kuleta maendeleo kwa watu wake, lakini ana huruma. Jesca ninayemjua mimi ni mchapakazi. Ninawaomba sana isipungue kura hata moja ili tumtie moyo. Lakini na Mheshimiwa Rais alitamka dada wa shoka, ili maneno ya Mheshimiwa Rais yasidondoke chini. CCM.